Wacheni tu focus. Kila kitu yenye na happen, wacheni tuwachie Mungu tu focus. Focus, tuendelee na hayo, tuendelee tu kufocus na Mungu atatupigania, au sio? Au sio? Ndio maanake ya.
Yes, baby has said it all. Welcome back to my YouTube channel. I'm Katoto Darling. Yes, yes, yes. And today we have a new video. It's about baby's big announcement and big day, guys. Na walio ndani ya Yesu wako salama. It's about to go down and we are here to celebrate baby on her big day, which is coming soon, guys. So stay tuned. And let's wait for baby's big day. Baby anapanga mambo na birthday yake. Guys, for those who don't know, anapanga mambo na birthday yake. And through thick and thin, we've seen her struggle, we've seen her hard work. And despite all that is roaming around, she's so strong. She's a prayerful lady. And guys, baby has so good fans wenye wako tu ready kwenda kumfurahia. Eh? Now some people are asking kama kutakuwa na invitation to some people, maybe wenye wako kwa mtandao, wenye wamekuwa wakiwork na baby before, despite what has happened. Yeah, for me I can't promise that wengi watakuwa invited ama hawatakuwa because it's not yet to be known. Lakini as we all know, baby she's a good girl na ako na good heart, of which mwenyewe ndiye atachoose wala ata invite wala atawaambia kujeni, na wale wenye hawatakuja pia they will have to understand. Na Baby na Obinna, I'm so sure watu wanauliza kama Obi atakuwa. Baby na Obinna hawajakosana. Ni ile tu unajua mafans pia huwa wanachangia a lot to a point where mtu unaweza ongea whatever you can talk, but still they wali Oga from the start alisema hawana beef. So in case akuwa invited, sioni ubaya ati yeye akikosa kukuja, atakuja. Ama hata anaweza amua kukuja kusurprise baby, of which sioni kama baby atamfukuza, because these people, we have seen their work, we have seen their determination, we have seen their star is shining. So through hizi mambo na birthday party, through hizi mambo na nini, they should come together and yeah, enjoy themselves. But sasa hapa ndio penye tena kuna swali ambayo imejipuka ambayo kila mtu anauliza. So hii ndio swali ni kuwa with all that has happened, baby kufunguka kuongea nini na imeleta hii mambo yote, the question is, if Obinna does not show up kwa hiyo birthday party yake, itakuwa inaleta picha gani ama itakuwa inaashiria nini between the two guys? And here is the answer. Baby mwenyewe alijibu.
Wacheni tu focus. Kila kitu yenye na happen, wacheni tuwachie Mungu tu focus. Focus, tuendelee na hayo, tuendelee tu kufocus na Mungu atatupigania, au sio? Au sio? Ndio maanake ya.
So kulingana na swali ambalo mmekuwa mkiuliza, I guess mmepata the answer hapo. Whether watakuwa, whether hawatakuwa, that is the perfect answer to those questions. So nyinyi wacheni sisi tu focus vile baby amesema, and whatever happens happens. Na sio kila mtu unaweza mwalika kwa birthday. Some they just come. Kwanza hao wenye wao wanakuja tu bila kualikwa, they are the best, unaona? So mimi sioni kama hiyo bash itakuwa na mambo mingi, because baby hata wakati alikuwa anatukanwa, wakati alikuwa anaambiwa nini, she stands still na akasema atafocus. Atafocus na mambo yake through prayers. And guys, prayer ni key kwa kila kitu. So as she prepares for the day, let us keep her in our prayers. Let us expect everything to stand out. Now with baby's loyal fans kama sisi, kama wenye tuko naye, tumekuwa tukimwombea. We've been asking what happened, she's remained silent. And na mnajua tu kunyamaza kuna ile uzito ndani, kunyamaza kuna ile.
Kunyamaza kunaongea zaidi. Yeah, let us support and yeah, si tunangoja tu siku ifike tukule keki pamoja, kama ni kudance to dance, because we are here to support baby. Tulilia na yeye, we were so much eager to know what was happening. Na our girl is so smart, guys. Hakuna mambo mingi, ni kwenda kumcelebrate. I'm so sure the parents are so proud of her. Even us kama fans, we are so proud of her. Na star yake itaendelea kushine, kushine, kushine. So today's update, it was all about baby's coming birthday na preparation bado zinaendelea. Wale watakuwa wakue, wale hawatakuwa wasikue, na wale wenye mnaendelea kusema baby hana shukurani, endeleeni kusema juu hata yenye mnafanya behind the cameras, we do not know and we don't want to know. For us, we know she's smart, she works hard, na ni dream ya kila mtu baby akienda mbali. Baby akienda mbali, and even after the birthday tunataka tuone akisign deals zile mzito mzito, akifanya mambo makubwa makubwa. Come 2024, 2026 alisema bado ako na miradi na anataka kugrow, kugrow, kugrow. Yeah, we all listen to her. Mwenye anafuatilia baby, yani tusichoke. Us, our support ni prayers, tuendelee kumwombea. Yeah, and pale kwa comment section sitaki mambo mingi, leo tu ni video ya kuupdate tu whatever is happening, na let us wish baby a happy birthday in advance. Sisi wale tunamwatch tu kwa mtandao, we wish you a very happy birthday, and also siku yake ikue mzuri, iishe mzuri, watu wajibambe, washerekee. Mambo mingi tumeshawaambia in advance, we don't want, we want our girl to be happy. Okay? We want our girl to be happy. Na wale mwenye mko na negative about her, mshindwe katika jina la Yesu. Sisi tunafunika msichana wetu kwa maombi na siku yake ikue poa. Team Baby, let me thank you all for being loyal and also always for standing still with Baby. No matter the storm, we are strong, Team Baby. Let us clap for ourselves and let's be happy for our girl. Yeah, akishine na sisi tunafurahia. Let us keep on supporting her. Ametoka mbali, ametoka mbali na anaenda mbali. So baby, penye uko, I wish you a happy birthday in advance. Enjoy, jibambe, and just know Mungu anakupenda zaidi, na pia uko na fans loyal, tunakupenda sana, and we will continue to support you. And whoever you choose to invite to your birthday, that is none of those other negative viewers business. As we are here to support you and to give you your flowers while you are still alive. Pea tu mtu maua yake kama angali hai, mpatie tu praises zake kama angali hai, ajue if she's doing the right thing, if she's on the right track, ajue tu. So baby, I'm giving you your flower, and may your star shine, and may the Lord keep you. And happy birthday, happy birthday, our own baby. We love you. Bye guys, see you on the next video.